Si wanadamu tu, na viumbe vingine vya Mungu huhitaji pumziko. Alitokea siku ambayo aliweza kutuumba. Tena tukiwa tofauti na namna ambavyo aliumba viumbe vingine vyote, kwa upekee wa namna gani alituumba sisi wanadamu. Siku ya kwanza maandiko yanatuambia akaumba, siku ya pili akaumba, mpaka siku ya sita aliumba. Aliumba nuru siku ya kwanza. Aliumba nuru siku ya ngapi? Ya kwanza. Na siku zilizofuatia aliumba kwa namna ambavyo ilimpendeza. Na ndiposa tunapofika katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la 31, Mungu anasema maneno haya ya kwamba Mungu, Mwanzo 1:31, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mungu baada ya kuumba vitu vyote ilifika mahala akasema natazama ni chema sana. Aliona vyote ambavyo aliviumba vikiwa vinampendeza. Aliona vyote alivyoviumba ni vyema namna gani? Ni vyema sana. Kuna wakati hata sisi katika shughuli zetu tunapofanya shughuli tunaona ya kwamba kwa kweli siku hii nimefanya kazi. Kuna wakati wewe mwanafunzi unapokuwa shuleni mwenyewe unashuhudia kwamba ni kweli tumesoma, lakini katika siku hii ya leo, katika wiki hii tulifanya, tulisoma. Kuna wakati ambapo hata sisi wanadamu tumekuwa tukijipongeza kwa yale ambayo tumekuwa tukiyafanya. Hivi sasa mzee wanasema kuna wanamwagilia moyo kwamba baada ya kufanya mambo ambayo umeona kweli ni magumu kwako pengine au shughuli zako za kawaida, inafikia wakati kujipongeza kwa yale ambayo umeyafanya. Mungu yeye baada ya kuumba kwa muda wa siku sita alifika akasema, natazama ni chema namna gani? Ni chema sana. Na ndipo baada ya hayo Mungu anafanya pumziko la Sabato. Mungu anafanya pumziko la Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Pumziko la Sabato ambalo katika siku hii ya leo mimi na wewe tumekuja kwa ajili ya kukutana na Mungu katika pumziko hili la Sabato. Wengine wametoka maofisini mwao katika shughuli zao mbalimbali, hawajafika hata nyumbani, wamefika kwa ajili ya kukutana na Mungu katika siku hii ya pekee. Wengine walitoka mashuleni wakafanya haraka haraka na nini kufika katika siku hii kufungua Sabato. Mungu awabariki sana. Ni namna ya pekee kutambua pumziko ambalo Mungu alitupatia katika maisha yetu. Mungu amekusaidia wewe, amekuwezesha wewe kutambua pumziko na umuhimu wake katika maisha. Pumziko, raha ya pumziko. Kunao wengine ambao ni vijana kama wewe, pengine ni watu wa makamo kama wewe na umri kama wewe, hawatambui mpaka leo pumziko halisi ambalo Mungu aliliweka. Mungu amekuchagua wewe kufahamu pumziko hili. Ni namna ya pekee namna gani, na alihitaji na wewe pia umwalike mwenzako katika pumziko hili la Sabato. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili fungu lile la pili, anasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya ngapi? Akastarehe siku ya ngapi? Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Fungu la tatu, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Katika jioni hii ya leo umetambua pumziko ambalo Mungu aliliweka katika ulimwengu huu. Pumziko ambalo Mungu hata yeye mwenyewe alifanya wakati alipomaliza kuumba mbingu na nchi kwa muda wa siku sita. Aliweka pumziko si kwa sababu Mungu alichoka, lakini ikiwa ni kielelezo kwetu wanadamu kuiadhimisha Sabato kama alama ya Mungu ni muumbaji. Sabato Mungu alifanya, nasi tunaiadhimisha katika siku hii ya leo. Raha ya pumziko. Raha ya pumziko. Katika jioni hii ya leo, pengine juma hili kwako ama kwangu limekuwa ni juma la aina yake, limekuwa ni juma pengine la furaha sana kwako, limekuwa ni juma ambalo pengine hukutamani liweze kuisha.
Lakini kuna mwingine ambaye juma hili kwake lilikuwa ni mzigo. Juma hili lilikuwa kuna wakati anasema mbona hata siku haziendi, nipate pumziko la Sabato. Wengine wamepitia magumu katika juma hili, wamepitia changamoto za namna mbalimbali, kwa kuwa mwovu halali yuko kazini. Lakini habari njema ni hii, kwa kuwa Mungu ametupatia pumziko sisi wanadamu tuweze kupumzika, tukutane naye na tutue mizigo kwake yeye. Haijalishi umepitia changamoto na magumu ya namna gani, haijalishi hata juma lilikuwa na furaha kwako, Mungu anahitaji kuendeleza furaha yako katika pumziko hili la Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Sote ambao tumehangaika katika juma hili, Mungu anao wito kwetu katika Sabato hii ya leo. Mungu analo neno kwako katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 fungu la 28, anao mwito wa pekee kwako. Anafahamu ya dunia yalivyo, anafahamu mienendo ya ulimwengu huu, anafahamu tunaopitia wanadamu, kwa kuwa anasema hata ametuweka katika viganja vyake. Na ndiyo maana anatuita katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 fungu la 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Haijalishi mzigo wako ulikuwa ni mzito kiasi gani, haijalishi mzigo wako ulikuwa ni wa aina gani, Yesu anao wito katika jioni hii ya leo. Yesu anao wito kwangu mimi, Yesu anao wito kwako wewe mpendwa, ya kwamba njoni. Anasema njoni sote ambao tumelemewa na mizigo ya dhambi, tumelemewa na mizigo katika juma hili lote, yote ambayo tumeyapitia tuyaweke kwake katika pumziko hili la Sabato. Naam, na tukawe na pumziko lenye furaha na tukaone raha halisi ya pumziko ambalo Mungu ametuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, nikualike katika pumziko hili la leo, pumziko la pekee ambalo Mungu ameruhusu mimi na wewe tuweze kuliingia. Mungu akatusaidie tukafungue mioyo yetu kwake. Mungu akatusaidie katika pumziko hili la leo, kila mmoja ndani ya nafsi yake akaone raha ndani ya moyo wake kwa pumziko hili la leo. Kila mmoja akaone ya kwamba ni kweli pumziko hili Mungu aliweka mahususi kwa ajili yangu. Nikualike yote ambayo unayo ndani ya moyo wako yaweke miguuni pa Mwokozi. Yote ambayo yamekuhangaisha, mabosi, pengine namna mbalimbali, weka katika miguu ya Mwokozi. Yeye anao wito kwetu sisi katika pumziko hili, tuweke mizigo yetu kwake, naye atatupumzisha. Kaka na dada, wazee, katika jioni hii ya leo, Mungu akatusaidie kupata pumziko hili la pekee. Naam, na kama tulivyotangaziwa, tukaendelee kutambua huduma za watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakitutia moyo na kutufariji kwa magumu tunayopitia katika ulimwengu huu. Mungu akatubariki, Mungu akatuongoze na kutuangazia nuru ya uso wake na kutupatia amani, na tukawe na pumziko jema la Sabato ambalo hatujawahi kuliingia katika maisha yetu. Nitoe wito huu ya kwamba katika jioni hii, yoyote ambaye anasema, Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa pumziko hili la Sabato, ninakusihi pumziko hili likafanyike ndani yangu kuona raha halisi ya Sabato. Niweze kuona mikono ya watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuomba na watu wa namna hiyo. Tusimame katika masaa matakatifu haya ya Sabato, tukiondoa shaka ndani ya mioyo yetu ya kwamba katika jioni hii ya leo, katika Sabato hii ya leo, katika pumziko hili la leo, tunakutana na Mwokozi. Haleluya. Tunakutana na yeye ambaye alikufa kwa ajili yetu. Tunakutana na yeye ambaye anatuita tuweke mizigo kwake. Fungua moyo wako, kuwa na utayari, naye aingie ndani ya moyo wako, akakupatie pumziko halisi, nawe nafsini mwako ukaone raha halisi ya Sabato. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, jina lako na litukuzwe. Katika jioni hii ya leo, wana na binti zako Wakubwa kwa wadogo, tumekuja katika jioni hii ya leo ya Sabato kwa ajili ya kukutana nawe. Wengine katika juma hili tumepitia yaliyo magumu na mazito ambayo pengine hata tukiwaeleza rafiki zetu, tukiwaeleza na ndugu, hawawezi kutuelewa. Lakini Yesu, wewe ambaye ulikufa kwa ajili yetu, wewe ambaye unatuita kuleta mizigo yetu na changamoto zetu mbele zako, tumekuja tuweke yote miguuni pako. Tunakusihi Yesu, tunafungua mioyo yetu, kaingie kwetu, katupatie pumziko halisi, tukaone raha halisi ya Sabato ambayo uliweka kielelezo kwa ajili yetu kuadhimisha, tukikutambua wewe kuwa ni Mungu muumbaji wetu. Asante Baba wa mbinguni kwa sababu umesikia ombi letu. Na katika jioni hii ya leo kila mmoja utamfanya kuona raha halisi ya Sabato katika maisha yake. Neema yako yatosha kuwa nasi tangu sasa hata milele, kwani tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki.